Ahly ya Misri, moja kati ya timu bora kabisa, timu bora ya muda wote barani Afrika, ndio ambayo tunakwenda kuitazama hii leo kutokana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye upande huo. Karibu sana, tutazame Al Ahly kwa numbers. Mnamo mwaka 1905 wanafunzi wengi wa shule zile za upili, hapa kwetu tunaita advance ama tunaita high school, pale nchini Misri walikuwa wanatafuta namna fulani ya kuweza kuwa na vitu vya kuwafanya wapoteze muda ama kuwa na vitu ambavyo vitawafanya waweke muda mwingi nje na kusoma, kuwa na muda fulani ambao watakuwa wanapumzisha akili zao, lakini wanafanya kitu cha kuwaunganisha pamoja. Walianza vitu vingi, lakini moja kati ya vitu hivyo ilikuwa ni kuunda makundi ya pamoja ya kuimba, kutengeneza makundi ya pamoja ya michezo tofauti tofauti, hasa riadha. Lakini mwaka 1907 wakafanya mkutano wa kwanza wale wanafunzi na kukubaliana kuanzisha timu ambayo itakuwa ina maana ya wanafunzi wote wa nchi ya Misri wa level ile ama high level. Lakini kitendo cha wao kufanya huo mkutano, wakaanzisha timu ya michezo ya riadha, lakini pia wakaanzisha michezo mingine kama ulingo wa ngumi, lakini pia wakaanzisha viwanja vya michezo tofauti tofauti ikiwemo mpira wa miguu. Hawa jamaa waliamua kuanzisha timu ambayo waliita The Nation ama taifa zima litaunganishwa na michezo. Sasa michezo hiyo ikawa ni hiyo ambayo nimekutajia, lakini mwaka 1909 ndio wakaanza kujenga sasa hivyo viwanja, lakini pia wakaanza kujenga ulingo. The Nation kwa Kiarabu ni Al Ahly, na walichagua timu zao zote zitakuwa zinatumia rangi nyekundu na nyeupe, kwa sababu wakati huo ndio rangi zilizokuwa zinatumika kwenye bendera ya taifa la Misri, na mpaka leo jezi za Al Ahly mara nyingi ni nyekundu, nyeupe pamoja na nyeusi. Huwa ikija third kit ni mara chache sana inaweza ikawa na rangi ya blue ama rangi ya kijivu, lakini hizo ndio rangi zao tatu za msingi: nyeusi, nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo hizo ndio rangi zao za msingi kabisa. Mwaka 1911, miaka minne tangu waanzishe neno Al Ahly ama waanzishe timu club ya nchi ambayo wao waliita National Club ambayo ni Al Ahly. Mwaka 1911 wakaanzisha hii timu ya mpira wa miguu ya Al Ahly ambayo tunaiona mpaka leo. Hapa ndipo walipoanza kucheza mpira wa miguu na kuisajili kama timu rasmi. Sasa kulikuwa na sababu nyingi ama motives behind kuanzisha hii timu ya mpira wa miguu. Kulikuwa na malengo matatu. Lengo la kwanza ni kuwaunganisha wanafunzi. Lengo la pili ilikuwa ni kuhakikisha klabu hiyo inakuwa na ushindani, na lengo la tatu ilikuwa ni kuisaidia Misri kwenye harakati za kudai uhuru. Kumbuke walikuwa chini ya ukoloni wa Uingereza, na wakapendekeza rais wa kwanza wa timu ya Al Ahly kuanzia wakati huo alikuwa ni Alfred Michel ambaye alikuwa ni raia wa Uingereza. Huyu ndiye rais wa kwanza kabisa wa klabu ya Al Ahly ambaye amehudumu kwenye timu hiyo, baadaye wakaja wakaondoka. Lakini mwaka 1923 timu hii ya Al Ahly ya mpira wa miguu ilishinda taji lake la kwanza, na ilikuwa ni taji la michuano ya ndani tu ya ukanda wa pale Cairo. Nikwambie tu, hii na makao yake makuu pale Cairo nchini Misri, kwenye mji mkuu wa Cairo ama wa Misri. Sasa mwaka 1924, ukumbuke 23 wametoka kushinda taji la kwanza la klabu hiyo, wakashinda taji la chama cha soka pale nchini Misri ama Egyptian Cup. Walishinda kwa mara ya kwanza ubingwa huo mwaka 1924 na ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa timu hiyo, kwa sababu tayari ilishaanza kutengeneza namna nzuri ya kueleweka kwa Wamisri wengi. Wakaja na maamuzi magumu kidogo mwaka 1926 kwenye baraza la klabu ile ambalo lilikutana. Walikubaliana kutosajili mtu yoyote kuwa mwanachama ambaye sio Misri. Haruhusiwi kuwa mwanachama, haruhusiwi kuwa kiongozi kwenye timu hiyo. Ilikuwa ni mwaka 1926. Kwa hiyo ilivyoendelea kukua na kujitanua, wakaona kuna haja ile klabu, kwa sababu imeshafika sehemu ambayo Wamisri wengi wanaifahamu, hasa wale wanaosoma shule za advance ama high level, wanatakiwa waweze kuwa ndio wao ambao wataiongoza timu hiyo. Na kweli ilipofika mwaka 1929 Wakabadilisha hadi logo ama ile nembo. Kumbuke nembo ya kwanza ilikuwa imedesainiwa na Waingereza ama rais wao wa kwanza Alfred Michel, lakini logo hii ya pili ambayo ilitengenezwa mwaka 1929 ilikuwa ni logo yenye nembo ya kofia ya kifalme ama Royal Crown ambayo ilikuwa na mwenzi Mfalme Fuadi kwa wakati huo. Kwa hiyo walitengeneza namna nzuri ya kumwenzi Mfalme Fuad, lakini wakati wanatengeneza hiyo logo wakaiweka na kofia ya kifalme. Baada ya hapo imepitia mabadiliko mengi mpaka leo unaiona ipo kwenye namna ile ya tai. Lakini mwaka 1948 ligi kuu nchini Misri ilianza, na hii ni klabu ya kwanza kufanyiwa usajili wa kucheza ligi kuu Misri. Kwa hiyo ilifanikiwa kucheza kwenye ligi ya Misri na mwaka huo huo ikachukua taji lake la kwanza la ligi kuu nchini Misri msimu wa 1948 1949. Lakini walikuja kuanza kupambania mataji mwaka 1976 ambapo walishiriki kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ushiriki wa kwanza wa Al Ahly kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ulianza mwaka 1976 ambapo kwenye hatua hiyo waliishia hatua ya awali kabisa kabla ya kuja kuondoshwa kwenye michuano hiyo, lakini walisubiri mnamo miaka 4 baadaye, miaka 6 baadaye, walazimika kusubiri mpaka miaka 6 baadaye ili kuja kutoa taji lao la kwanza la CAF Champions League mwaka 1982 ndio walitoa taji lao la kwanza. Lakini baada ya hapo mwaka 1982 wakaja wakaendelea kupambana na mwaka 1983, huu mwaka wa 82 mpaka 83 palikuwa na mafanikio makubwa sana kwa Al Ahly pamoja na Misri kiujumla. Ndio mwaka ambao rais wa klabu ya Al Ahly ya sasa Mahmoud El Khatib, ama captain kama ambavyo wao wanamuita, alifanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika. Lakini ikaja mwaka 1984 wakatoa kombe la washindi barani Afrika ama Winners Cup. Ikaja mwaka 2001 ambapo klabu hii ilitangazwa kuwa mshindi wa Club of the Century wa Afrika ama klabu bora ya karne ya bara la Afrika katika sherehe ambazo kubwa sana zilifanyika pale Johannesburg, Afrika Kusini. Mwaka 2001 huo huo wakacheza dhidi ya Real Madrid, wao wakiwa wenyeji kwa ajili ya kupambanisha klabu bora ya karne ya bara la Afrika na klabu bora ya karne ya bara la Ulaya, mchezo ambao ulifanyika pale nchini Misri. Lakini kaja mwaka 2002 wakashinda taji la kwanza la African Super Cup, ili taji ambalo wanaenda kuliwania tena siku ya kesho. Lakini pia mwaka 2002, mwaka 2005 ikawa ni klabu ya kwanza kushiriki kwenye michuano ya kombe la dunia kutoka nchini Misri. Michuano hii ilifanyika nchini Japan mwaka 2006 Januari, na hawa jamaa walishika nafasi ya tatu. Ilikuwa ni timu ya kwanza ya Misri kushiriki kwenye michuano, timu ya kwanza ya Misri kushika nafasi ya tatu, na timu ya kwanza ya Misri kwenda ku compete kwenye michuano ya Club World Cup, na timu ya kwanza Afrika kushika nafasi hiyo bora kabisa, nafasi ya tatu. Mwaka 2007 wakaadhimisha miaka 100 ya kuasisiwa kwa Al Ahly, na hapa timu yao ya volleyball iliandaa michuano ya club ya dunia ikishika nafasi ya tatu ama ikiondoka na medali ya silver kwenye michuano hiyo. Lakini katika kusherehekea hiyo miaka yao 100 walialika klabu ya FC Barcelona pamoja na klabu ya Benfica ya pale nchini Ureno. Mwaka 2014 walishinda taji lao la 20 ambalo liliwafanya la bara, yani kwenye michuano ile ya mabara inayohusisha bara, walishinda taji lao la 20 na kuwapiku AC Milan kwenye mabara, kwenye timu zile zilizotoa mataji mengi ya mabara. Kwa hiyo wakawa wameingia kwenye records za namna yake na ikawa ndio timu yenye vikombe vingi vya mabara wakiipiku hiyo AC Milan ya pale Italia. Kiujumla, hawa jamaa wamepita kwenye vipindi vingi vizuri sana tangu mwaka 1982 walivyoshinda taji lao la kwanza kabisa. Nikwambie tu wameshinda mataji ya ligi 43 hawa jamaa, ligi ya Misri, ikiwemo mara 8 mfululizo tangu mwaka 2004 na 5, lakini pia wameshinda taji la ligi pale nchini Misri ama taji la Egyptian Cup ambalo kwa mara ya kwanza walishinda mwaka 1923. Hawa jamaa wameshinda mara 38 hili kombe, lakini kuna kombe linaitwa Sultan Hussein wameshinda mara 7, Cairo League ama ligi ya Cairo wameshinda mara 16, Egyptian Super Cup, Super Cup ya Misri Hao jamaa wameshinda jumla mara 13, wakati michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wameshinda mara 11, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wameshinda mara moja, kombe la washindi barani Afrika wameshinda mara 4 na wamefanikiwa kutoa CAF Super Cup mara 8 na wanaenda kuitafuta ya 9, lakini pia wameshinda Afro Asian Cup mara moja pamoja na Arab Elite mara 4. Kwenye kikosi chao kuna wachezaji wengi sana bora, lakini nikwambie tu huyu rais wa sasa Mahmoud El Khatib ndiye anayetajwa kuwa ni rais mwenye mafanikio zaidi kama mchezaji pamoja na kiuongozi. Lakini pia kuna wachezaji wakumbukwa sana kwenye timu hii, Mohamed Aboutrika ambaye alikipiga kwenye timu hiyo kwa uaminifu mkubwa, lakini kwa sasa wana wachezaji wawili ambao ni wa bei ghali zaidi, kwa maana ya unavyomzungumzia Mohamed Hussein El Shahat, huyu ni mchezaji wa bei mbaya zaidi barani Afrika akinunuliwa kwa dola milioni 4.9 mwaka 2019. Lakini pia wanaye mchezaji ambaye alikuja kuuzwa, alikuja kununuliwa kwa bei nzuri tu. Lakini pia wanaye mchezaji ambaye alikuja kumnunua kwa bei nzuri sana kutoka kwenye klabu ya Brighton and Hove Albion, Percy Musa Tau, raia wa South Africa. Na sasa wanakwenda kwenye michuano ya kuwania kwenye Super Cup wakiwa na imani kubwa kwamba watafanya makubwa kwenye michuano hiyo. Tayari wameshazungumza kwamba michuano yote ni kipaumbele kwa msimu huu, wanahitaji kuichukua. Hii ndio klabu bora ya muda wote barani Afrika, ndio klabu ya urithi ambayo tangu ilivyoanza kushiriki mwaka 1976 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na michuano mingine ya kimataifa, ndio klabu yenye mafanikio zaidi na hakuna klabu nyingine. Hii ni miongoni mwa klabu tatu zenye makombe mengi zaidi duniani ikiwa sanjari na AC Milan pamoja na Real Madrid. Hii ni miongoni mwa klabu bora za Afrika ambazo kila mmoja angetamani kuichezea, lakini nikwambie tu rais wa sasa Mahmoud El Khatib msimu uliopita alikuwa na bajeti kubwa sana. Msimu huu kwenye timu zote tano walizonazo ameshapitisha bajeti ya bilioni 339. Kati ya hizo wameshafanya usajili na wanasema dirisha dogo pia watafanya usajili mwingine, lakini bajeti ya kuhudumia timu kubwa ni bilioni 15. Vipi timu yako ina kiasi gani? Basi hao ndio Al Ahly wa Misri, moja kati ya timu bora za muda wote barani Afrika. Enjoy, endelea kuwa nasi na endelea kutazama Nziki. Tip tu ya mwisho, Mohamed Hani, nahodha msaidizi wa klabu hii, yeye tangu ameanza kucheza hajawahi kushinda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwenye klabu ile. Huyu mechi yake ya kwanza alicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam wakati wakisare dhidi ya Young Africa kwa bao 1-1. Hiyo ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza kwenye Champions League. Tangu hapo kila akija hapa amekuwa na wakati mgumu. Oktoba 20 wapo na Simba.